Nacheka kama mazuri sio mazuri. TFF, hizi ndizo habari njema. Muliro. Sikilizeni nyoa, sikilizeni wazalendo, sikilizeni. Muliro. Muliro. Nimeliona tamko lako. Umewaambia Waislamu kwamba sikukuu ya Idi hakuna kukusanyika. Kumbe mnaogopa. Na hii ni kwa sababu mmeona tamko letu la maandamano. Mnawazuia watu wasikusanyike siku ya Idi. Mnawazuia Waislamu wasikusanyike na familia zao sikukuu ya Idi. Unaelewa? Mnawaambia kwamba hakuna kufanya mkusanyiko, hakuna kutembea watu, kutembea makundi. Unaelewa? Wewe Muliro. TFF tunakuja na tamko. Bado hatujatoa tamko, mmeanza kuogopa. Kumbe mnatufuatiliaga, eh? Mnatufuatilia kwenye vyombo vya habari, nyewe polisi mitandao. Kumbe mnajua kwamba watu wana hasira, mnajua TFF wameamua wanaandamana. Na hatuandamani tu, yani tunakuja kwenu. Tunaandaa maandamano makubwa nchi nzima na yatafanyika. Hilo mniamini. Hilo mniamini kabisa, litafanyika na yatafanyika. Yatafanyika. Sikilizeni ndugu zangu Waislamu. Unajua nadhani watu kwamba sisi hatujasoma, TFF si wasomi. Mimi ni msomi. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ibara ya 20 stroke 1. Inasema hivi: mwananchi wa Kitanzania ana uhuru wa kukusanyika na watu. Uhuru wa mkusanyiko unaruhusiwa. Katiba inaturuhusu. Sasa naomba nimuulize Muliro. Amesoma katiba? Ibara 20 inamruhusu Mtanganyika uhuru wa kukusanyika na familia yake, uhuru wa kukusanyika na marafiki zake, uhuru wa kukusanyika. Aya Muliro. Hiyo ni ibara ya 20 ya katiba. Naomba ukasome. Ibara ya 20 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inamruhusu Mtanzania kufanya mkusanyiko na marafiki zake na watu wake wapendao. Sasa hao Waislamu wamekosea, mnawanyima uhuru wa Idi kwa sababu yetu sisi ambao tunatangaza maandamano. Mnaogopa. Sikilizeni bana, watu wana hasira na nyinyi. Hilo mweke wazi, tunakuja. TFF pamoja na wananchi wote wanakuja. Hilo mweke wazi. Hilo mweke wazi. Na watu lazima waandamane kudai haki zao. Na hatubebi mabango. Tuna haki, kwa nini tunaandamana? Tunakuja kwa haki. Tunakuja na haki na hatukuji kuharibu mali za wananchi. Sisi wananchi hatukuji kuharibu mali zao, hapana. Tuna sababu kwa nini tunakuja kuandamana. Tunakuja kutangaza siku na sio kuongea tu. Maana sio kuongea. Sio kuongea. Mnajua mnatukosea, ndio maana mnawakataza wananchi, mna wasiwasi. Yaani hiyo tu nimetangaza kwamba jamani tunakuja na siku ya maandamano, tayari mmeanza kuchanganyikiwa, tayari mmeshaanza kurogwa. Yaani mmeogopa. Mnaogopa nini? Si nyinyi wanaume, si mna bunduki na risasi, mna kila kitu, mnaogopa nini? Acheni watu. Na mimi natangaza kama kiongozi wa TFF. Kusanyikeni, katiba inaruhusu kufanya mkusanyiko. Hakuna, katiba yetu inaturuhusu tukusanyike. Waislamu wote mna uhuru wa kukusanyika na familia zenu, kalieni bata, sherekeeni siku yenu ya Idi. Mpumbavu anaitwa Muliro hana nafasi ya kuwazuia nyinyi msikusanyike. Hiyo ni uoga tu kwa sababu maana tunatangaza maandamano. Mnaogopa nini? Sisi wanaume mna bunduki, mliua nyinyi ni wauaji. Mnaogopa nini sasa? Tunakuja. Na tunakuja kutangaza siku ya maandamano. Tunakuja kutangaza tarehe. Tumeshatangaza na ni maandamano ya taharuki. Mnajua wale wanangu, wananchi, si mnajua maadui zetu na kina nani? Si mnajua? Hatuguzi mali za wananchi kama TFF. Na hiyo siku TFF wote watakuwa barabarani. Na wananchi wote watakuwa barabarani. Waliofia wote watakuwa barabarani. Kama unajua ulifia ndugu yako watakuwa barabarani. Vijana wote wa marching watakuwa barabarani. Boda boda wote watakuwa barabarani. Kifo ndio kitatu ili tufe. Unajua nini? Haya mambo yote tunalipia kwa sababu mababu zetu. Mababu zetu wangepambania Tanganyika, damu ikamwagika, sisi hatungemwaga damu. Inabidi tujitolee sisi kwa ajili ya ndugu zetu waliokufa tarehe 29. Kwa hiyo sijui wanaogopa nini wapumbavu. Mnazuia watu kutoka kusherehekea siku yao ya Idi. Eti kwa ajili ya TFF, mnaogopa TFF. Eti wanaweza fanya jambo lolote, hakuna kukusanyika. Tutakusanyika. Wewe wananchi, ni mimi nimewaruhusu mkusanyike. Huo Muliro hajui sheria. Waislamu, sijajua nyinyi mnashabikia serikali ya Samia muuaji kwa nini? Kwa sababu yeye ananyima uhuru wa kukusanyika na katiba inaruhusu. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mbovu. Hii tu mbovu na ubovu wake inatupa uhuru wa kukusanyika. Ibara ya 20 inamruhusu. Kwani si ni siku zao? Ni siku yao kusherekea. Siku yao ya Idi, wana bunduki, wana risasi, wana mishale, kusanyika. Mimi kama kiongozi wa TFF nimetoa amri mkusanyike. Kusanyikeni na msherekee. Asanteni sana. Vijana msilale, lale lale, vijana msilale, Bado mapambano, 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 bado mapambano, boda boda msilale, lale lale, boda boda msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, machinga msilale, lale lale, machinga msilale, bado mapambano. Vijana we, twende kazi, tunakuja. Asanteni sana.